Tamasha hili la wanamuziki kutoka mataifa mbalimbali lililofanyika hapa Goma, Kivu Kaskazini kwa siku 3 kwa jina ya Festival Amani limetamatishwa huku wananchi wa Goma wakiwa na furaha.
Festival Amani tunaipenda jua nini? Juu watu wanasababu kwanza miniti kidogo na siku tatu, watu wanasababu kwanza vita, watu wanasababu kwanza Ebola, watu wote wiko pamoja na tunaungana kukunya pamoja, kukula pamoja na tunaacha.
Watu 35,000 wote wakiwa ni vijana walihudhuria na kutazama wanamuziki kutoka bara la Afrika kama Fally Ipupa kutoka hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kinshasa, na Youssoupha kutoka nchi ya Ulaya.
Sisi wote tushirikiane pamoja. Ndio maana tuko hapa na Festival Amani. Tunaona wasanii walitoka nchi mbalimbali ili ya kukuja tufanye amani si wote kwa umoja.
Tamasha hii ambayo imefanya siku 3 hapa katika mji wa Goma imehudhuriwa na wananchi kutoka kanda ya maziwa makuu ikiwemo Rwanda, Burundi na vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini vile vile kumekuwa wanamuziki mashuhuri ambao wameshiriki tamasha hiyo.
Ujumbe wa amani ni hiyo muziki huo unaleta. Sijawahi kusikia katika muziki wote ambao umepigwa hapa eti watu wafanye vita. Sasa hapa watu wanafika kuchukua ujumbe wa amani, na ni kwa mashirika ya kiraia na vitengo mbalimbali vya serikali kusaidia hao vijana waendeleshe kimatendo ujumbe ambao wameupokea hapa.
Huku vijana wa Lucha wakisema kwamba tamasha hii imekuwa kama ni biashara kuliko kuipeleka katika sehemu ya mapigano.
Kwa tamasha ya kuita watu wote waje tusumulie, tuwaze namna gani amani inaweza karudi huku mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini tunaona kwamba vile watu wengi wanakuwa kama vile kibiashara na wengine wanakuwa kama vile wanapitia ndani kusudi wanyanyase raia.
Wanamuziki kutoka nchi ya Rwanda, Uganda pamoja na Kenya vile vile wamedumuiza vijana ambao walionekana kuwa na raha tele na kusahau yale mabaya yote yanayopita.